Kati ya nchi sasa huko Nyeri ambapo Carol Nderi amezungumza na vijana ambao wametoa ujumbe wa amani kwenye kampeni zinazoendelea.
Naam, ni baadhi ya semi zinazosikika kutoka kwa wenyeji wa kaunti hii, ikiwa ni pamoja na wanabiashara wengi wakilalama kwamba biashara imeathirika sana kutokana na matukio ya kisiasa ambayo yameshuhudiwa hapa nchini, na kijumla wakitoa jumbe za amani na kusema kwamba wakiwa vijana, kwa sababu wanazungumza kwa kauli moja, wakiwa vijana wa eneo hili la kati, wanataka amani iwepo na kusema kwamba hawataruhusu vita kuchipuka, bali wanasema vita vitakuwa vya kura, yani takwimu za kura zitakazopigwa na Wakenya wote, wakisema kwamba wako tayari kwa uchaguzi wa tarehe 17. Hebu tusikie baadhi ya semi zao.
My name is John Mwangi Munyere, a resident of Nyeri. And as you can see, we are all here, the youths from Central Kenya. And we want to pass one message to the nation and to our fellow youths at large. And first, we want to say that we are very happy and we respect the decision that was made by the Supreme Court, Justice Maranga and his team. We actually and we really respect it because we must respect the law. Secondly, we want to say that indeed we want to ask both NASA and Jubilee as the youths to give room to the IEBC so that they may have time to put their house in order and so that they may restructure everything that they are doing, so that they may conduct fresh elections as it was decided by the court, so that we cannot have the perception that is being created by our political leaders that already the elections has been rigged. We want to ask both NASA and Jubilee to give them room so that they may be able to restructure their or they may put their house in order.
Wananiita pasta. Mimi ni nashukuru tu kwa vile hata baada ya uchaguzi na vile mahakama ilivyoamua, sisi tuliendelea tu kuwa na amani. Nyeri kuna kuwa na amani, na hata saa hii nawasihi tu, hata tukiwa hivyo tu tulivyo wanarika wana youths wa Nyeri, hata tunapojiandaa kwa ajili ya uchaguzi tuendelee tu kuchaguana, lakini hata hivyo tunaona kwamba katika lile mbunge lenye liko kwa sasa Uhuru ama chama cha Jubilee ndicho kiko na viongozi wengi. Kwa hivyo kama kulikuwa na wizi wa kura, sioni kama vile kunaweza kuwa na wizi wa kura, na tayari Uhuru Muigai Kenyatta alishinda na wingi wa viongozi.
Mtu ya biashara hapa miaka mingi, mimi naitwa Mbao. Biashara iko chini kama 50% na inazidi kuteremuka, inazidi kuteremuka. Sasa twaomba watu wa uchaguzi tuchaguane mapema, kwa maana tunazidi kuumia na biashara. Inaonekana ikifika tarehe 10 biashara itakuwa kitu kama
Biashara imeathirika kinjia gani, kama biashara gani kwa mfano?
hakuna customer. Watu wa customer sijui wameenda wapi. Tunakuwa tunabeba wageni kupeleka kwenye mabiashara zao kama Nairobi, mahoteli, wasungu wanakuja, watalii wanakuja hapa, tunawabeba kuwapeleka huko kuko Aberdare na hakuna. Sasa tunakaa hapa, mtu anaenda nyumbani vile alitoka. Sasa tunadhirika sana.
Mbie mayouth wote na sisi kama youth, we are ready for an election. Hata tukiambiwa kesho, sisi tuko tayari. Election for us, it is not the election date, it is when. So tukiambiwa kesho, tutaenda.
It is very sad that all the MPs, all the senators, all the governors, and all the MCAs from the larger Mount Kenya region are keeping mum on this issue. It is our future that we want to safeguard. We want a Kenya which is good for all of us. It is you, the elected leaders, who need to safeguard the vote of Uhuru Muigai Kenyatta.
Very ready for election. We are not very ready for any day, but we are ready akitangaza hata kama ni kesho, tuko tayari kumbwaga. Na kama vile wenzangu walivyotangulia kusema ya kwamba we are very ready, very ready kupeleka Uhuru Muigai Kenyatta to State House.
Very much sacrificing our cars to bring our president back. Yes. Those who are sick, those who are old, all of them, those who cannot work, even cripples, we are going to take them to the stations to make polling. Thank